Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Yeah, but kuna raya yetu fulani itangwa Udworo Duku. So Udworo Duku aga he's an author na alikuwa ameshare hii nini ya Halloween costume ya dude fulani wa size States jo.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Alafu ilikuwa ni ile if you can't join them, if you can't beat them, join them.
Mm. Okay.
So nataka tubaki
Zani ya katikati ya kina Mwap.
tuicheki jo.
Yeah.
Hii kitu unajua Zack ndiye alinichanuaga jo hii shit.
So
Mimi sikuwa najua ina exist jo.
mm.
Kuupload photo.
Ah, hii shit hii line hiyo raya ilikuwa ime
Mm. Au hiyo kitu.
Oh.
nini. So hii raya ilikuwa imevaa kama ni Red Rose, eh?
Also big up our boy. Mm. Mm.
Yes. Zack, unakumbuka ukinichanua juu hii Red Rose back in the days.
Yeah, the rose.
Inaitwa Oh, ni the Rose.
The rose. Mm.
Mm.
Yes, Zack ndiye alichanuaga juu ya the Rose.
Mm.
So the Rose ndio inafanyaga wasichana anapata msisimuko kwenye kinembe.
Mm.
Mm.
Okay.
Ushaicheki nini? Ushaicheki definition ya kinembe kwa dictionary? Every time wanaga kwa
Kamusi.
Mm.
kamusi
Huh?
Mm.
la Kiswahili.
Tuchambulie.
Eh.
Yeah, tuchambulie.
Wacha tuangalie kinembe. Poleni jo, niko sure Safaricom wanashinda kwa nini napenda sana kusoma hii?
Yeah.
Because hii definition inakuwaga too funny. So kinembe, sikizeni jo.
Like more of this.
Kinembe ni kinyama kinachotokeza katika uchi wa mwanamke kinachomsaidia apate msisimko wakati wa kujamiana.
Mm.
Sikia hiyo?
Oh.
Yeah, jo, kujamiana.
Ah, tujamiane.
Oh, okay.
Ah.
Unajua kwa nini inaitwa kujamiana?
Mm.
Mm.
Kwa sababu mnakuwaga hapo mmeweka tu sura za kazi.
Yeah, basi hakuna smile.
You hard workers.
Mmejamiana, jo, Because hiyo time
Eh, ni what nini lack?
Huh?
Eh.
wenye inakuwaga weird jo. Dem akismile utashinda, yaani sikuumizi.
Mm.
Unashinda kwa nini? The same way wewe mwenyewe try kuimagine ubasanat kwa una smile.
Unakaa Jeffrey Dahmer.
Yeah. Yeah, kibastanat lazima uweke sura zingine za oh Yesu Kristo.
Ah.
Oh.
Yeah. Yeah.
Hii ndio sura.
Yeah.
Check. Hii ndio sura ya kwanza Hawa kuona.
Eh.
Unajua Hawa jo, Eve.
Oh, eh.
Eve alikuwa the first kuona that campus.
Hawa. Aha.
Oh, yeah.
Yeah.
By the way, yeah.
Adam akibasta nut.
Mm.
In the Garden of Eden.
You got it.
Juu ya nyasi.
Yeah.
Eh?
Mm.
So hapa ameshajiulizia swali.
Mm.
Kama Adam alikuwa msee wa kwanza kupepeta town, na alikatandika pia dogi.
Mm.
Kama siku ya kwanza ilikuwa tu ni missionary.
Ni missionary.
Ah, ilikuwa kifo cha mende.
That's why the name
Eh?
Ai, itakuwa ngumu.
missionary comes from.
Sasa jaribu kuimagine wako huko mashambani hakuna mattress. So amelala na mgongo kwa nyasi. Si unajua anaumia mbaya. I think doggy would have made more sense.
Yeah. Yeah.
Hey, hiyo saa ni with God even more.
Magoti.
Yeah. One thing.
Oh.
Nyinyi ni binadamu mnafanya kama wanyama,
God atakuwa
Mm.
eh?
unafanya kama nyama.
Yeah. One thing.
Na hiyo time doggy zilikuwa zina exist kweli?
I think everything was there, si ndio?
Everything was there.
Mzee alianza kutengeneza.
Okay, doggy, the funny thing is
Eh.
Oh yeah, everything was there.
ukisoma but Bible inakuanga na jina dogs kweli?
Yes, zinatajagwa.
Yeah.
Mm.
Yes, they will not see heaven.
Ah, okay.
Huh?
Shit,
Yeah, women.
Kwa nini?
Sijui nini.
Yeah, women.
Ati women.
No, is it women?
Hey, kwenda.
Hey.
Huko wangekuwa hapo.
Hiyo ni Bible gani?
No. Ni
Eh.
Cheki.
church, ni kuingia kwa church.
Cheki.
Okay.
Ni kuingia kwa church, sorry.
Vile yana amesema women will not see heaven. Mimi nilikuwa zile za Allahu Akbar.
Ilikuwa ni church.
Niko like shit, I'm switching, man.
At some point, women were not allowed to worship in the
I'm switching.
Yeah.
temple pamoja na men. So walikuwa nakaa nje pamoja na yeah, the animals.
The animals.
Mi hushangaa sana. Kuna time nilikuwa na hiyo debate nauliza like wife, why do you read this book yenye wapendi?
Mm. Yeah.
Yeah.
Mademu hupenda sana hiyo kitabu.
Yeah. Nah, it's very discriminating.
Mm.
Yeah.
Yes, because it was written by dudes.
Yeah. Mm-hmm.
Dudes that.
Because wanaitangwa outsiders.
Mm.
Mm.
So yeah, but yeah man, I think nini hizo stories za Bible waga funny sana. Ukianza kufikiria juu yazo in a deep way,
Mm. Yeah.
Mm.
zinakuwa zinageuka chaotic sana jo.
Mm.
Mm.
Easily.
Kwa nashindwa hizi ma style zote tulianza nazo.
Ma story.
Mm.
Yeah.
Mimi kara ya moja huoneaga huruma jo ni Onan jo.
Mm.
Onan jo najua alikuwa anapepetana.
Alikuwa?
Alikuwa forced to.
Alikuwa anapepetana jo. Alafu akaua dho jo. Withdrawal, coitus interruptus.
Akaambiwa unaua.
Oh.
Alafu akamwaga jo kwa floor jo.
God atakagi hiyo story. Aliuliwa je?
Yeah.
So
Uno
Aliuliwa je?
Aliuliwa. He was struck.
God hataki hiyo je? God alidesign mwaga ndani.
Yeah.
Mpaka hii story unaweza kuwa kuna dem Kristo.
Mm.
Kwambia mkianza. Mkianza, dem anakuuliza, au unaambia yes, nitamwaga hii.
Yeah.
Mkimaliza kwa mpaka ndani unajitetea, sikuwa nataka kukasirisha Mungu. Yeah.
Yeah. Well, you're the modern day owner, no?
Kuna zile yeah.
Mm.
Coitus interruptus.
interrupters.
Okay.
God atakagi hizo shit jo.
Mm.
Yaani kuna wase huku hivi wana nini, wana binja mambuzi na makondoo, but hataki eti umwage nje, like, this shit is annoying.
Mm.
You can be
Bestiality.
Alafu aje vile sio ndio ana sheng za kitabu za
annoying some.
Mm.
zako akaibia watu.
Yes.
Kubicha.
Ati kubinja, ati burungo.
Sasa kubinja.
Zak.
Unajua pia Zack vile aliniambia ati amebuy burungo.
Zak, leta tusiku na kudinya jo. Kudinya imesurvive time yote.
Nilikuwa nafikiria ni bed covers ati.
Unajua hivyo? Kudinya imekuwa since huko late
Yeah,
Hizo siku
80s early, but kubinja ilikuja ikaenda.
kubinja. Ilikam na ika
Ikaisha.
Ikaisha. Okay, me, yeah.
grand opening, grand closing.
Grand close.
That shows you like how much I'm like, mimi sikuangi mtu social, so I don't talk to a lot of people.
Mm. But Zack hii mwaka lazima.
So vitu niko najua ndo hizo najua.
Mm. Hii mwaka Zack tuna celebrate birthday yako wherever you'll be, man.
Sawa, nitakuwa around.
Sina rafiki amefikisha.
50.
Eh.
Wewe ni fala.
Youth man ujichocha.
Ujichocha yani.
Youth man ujichocha mbaya.
But for real, man. Yeah, you need to do something.
Yeah, it's a milestone, man.
5-0.
It's a
Yeah.
Yeah, you've been to places you've never been.
yeah.
Yeah?
Sasa.
So jele ngoma ya nini? Ya ni the Bee Gees, Staying Alive.
Mm.
Yeah, 'cause unajua so take for granted, man, but just being able to see hizi vitu jo.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Hey, we, noma.
Alafu kwanza kaa sisi wale like naweza sema the 80s na wasi wa 70s, yes?
Yeah.
One thing ile tumeenjoy ni tumeona the digital na the analog.
True.
Mm.
Unajua, like we started our adulthood analog, alafu tukago digital.
Mm.
'Cause saizi ni so sad that watu wa saizi wanaanza tu ikiwa digital.
Mm.
Like every day of your life ni digital. I feel like there is a certain level of unfairness that comes
Yeah.
They missed out on.
with that.
Mm.
So zako nizatoa hicho hiyo nini Red Rose jo.
Yeah.
Tusishtue madem.
Oh, nikitoe tu sasa. Well.
Oh, just screenshot.
Madem, lakini kama wewe ni dem, make an order, man. Najua mi kuna time nilikuwa nimefikiria juu ya biz, eh?
Mm.
Unafikiria kuianzisha jo.
Kuna wife ya musician fulani, I think anazileta kwa ubaya mbaya. Mm.
Oh.
Inaweza.
Mm.
Kuna hizi zile zinakaa chaja, hizo ni rahisi.
So what's for guys? You know this
Shida ni kuja na
Hmm?
watengeneza kila kitu za madem, so what's for guys?
Unajua zetu ni pervert jo.
Pocket pussy.
Unajua dem akipatikana na dildo inakuwa oh she's adventurous.
Ah, ukisha mm.
Sisi kipatikana na yetu ni is a pervert.
Mzee power.
Ukipatikana na pocket pussy.
Is a pervert.
Yeah. Mm.
I think tunajua
Ati
Unaitiwa watu hata.
ikifika level.
Kuna
flashlight. Inaitwa ma flashlight.
But nafikiria ni ile ikifika level your hand is not enough.
Ah, man.
Because ya dem anaweza jitetea, mkono yake haiwezi
You need therapy. Mm.
Eh.
vibrate at, kuna vitu haiwezi do.
Mm.
But sisi jo, even the grips ain't enough.
But if you can afford toys, you can afford human. Hapo Koinange.
Yeah. Unless yeah.
If it's that bad, you know, if it's that bad.
Unless you're sick.
Mm.
Yeah.
Because kuna watu wengine ni wagonjwa. Watu wa nini mbuzi na makondoo, hiyo ni ugonjwa.
Okay, ushaisikia, I think ni Peru, one of those whatever countries.
Mm-hmm. Mm.
Oh, the ritual.
One of those countries, South America.
Yeah.
Oh, yeah, zile za
Inakuwaga, sikiza jo, Zak.
Okay.
madonki na horse.
The rite of passage haikuwagi kondoo, ni donkey jo. Na asante ya punda ni mateke
Mm.
Take it.
jo.
Yeah.
Unapata jo raha iko hapo tu nyuma ya punda iko.
Ina dodge tu.
But how do you get hard? That's my issue.
Sasa shida ni punda, I think punda uchukue na unaindika unaitekenya jo.
Inazihatisha.
Kwa sababu punda imezoea.
Mm. Yeah.
Unajua? Yeah, so
Machinery.
Yeah.
ile siku tu punda itapata na raya the wrong one.
Mm.
Itakuwa like what the fuck? That's what
What?
Yeah, because it's bull, like yani by the time msema, because we all like jack off,
they've been trying.
Mm.
Mm.
and when we do that we have like a mental, what do you call it?
Kuna raya usemanga hazijakigi off jo za.
Yeah.
Kwa nini na
Okay, we endelea kukaa hapo.
Mm.
So tuko na hiyo mental Rolodex. Yeah, unajua kuna zile vitu una picture
Oh, ni Colombia.
Mm.
Mm.
ndio deki iweze kusimama.
Yes.
So unacheki. So mse wa mbuzi, like how do you, like by the time you're looking at a goat and you're seeing Sheila, you
Mm.
Sema, ako zile za
ama
Mm.
the horns.
Because Jake, literally It's the greatest of all time. I was like, oh shit.
Yeah, huwezi niambia huu ni ugonjwa.
Yeah, I think
Talk that shit.
How do you get it up? Like unaona mbuzi unasema, hey, ile nini inafanana na thighs za Rachel.
Donkey anasema the ass.
Aya, hiyo imenikumbusha kuna pasta. Kuna pasta alipatikana hii wiki jo.
Eh, juzi. Yeah.
Ah, yeah.
Kapasta jo.
Nini?
Kana kula kondoo, but kondoo literally. Unajua kuna ile kukula kondoo ni wa madha wa kwaya. Hii Rael ilikuwa na mnyama jo.
Na kondoo.
Eh?
Na ikiwashwa anawashwa
Kutu bestiality.
Yeah.
vibare, anasema alikuwa anakula kondoo.
Yeah. Yeah.
The fuck?
Tulikuwa anakula nini?
Kondoo.
Kondoo.
Yeah, bestiality. Hamkucheki? Hii wiki jo.
Yeah, hii wiki tu.
Kenya.
Bestiality original, yes.
Wapi?
Hapa Kenya.
What the fuck?
Hapa Kenya.
Mchungaji jo.
Mchungaji, ulikuwa
Literally
Mchungaji kondoo.
unakula nini?
the shepherd.
Anaangalia anakula kondoo wake.
The shepherd.
The shepherd.
Yes. Ilikuwa like nini?
Wow.
I think ilikuwa natembea huko tu. Cheki. Kaka. Hata unaweza sikia ina cheki. Mnyama ndiye alikuwa uchi. Sasa unajua shida ni hauwezi jitetea kondoo ilikuwa uchi because kale katail waka
Hiyo funika, eh.
Mm.
Maze.
kanaifunika. Unajua mbuzi unaweza jitetea ilikuwa uchi.
Mm.
Yeah, kwanza ng'ombe ilikuwa uchi kabisa.
Fuck.
Mm.
But I don't know, man. I
Hiyo ni ugonjwa.
So, hiyo ni ugonjwa, mimi naona ni ugonjwa.
think wase kama hao you have to know.
Hawezi kuwa.
Yeah.
Hiyo ni ugonjwa.
Lazima ujue tu their,
No way.
Mm.
I think it takes a certain sort of person kwa hivyo kwanza kuangalia wanyama.
Mm. Mm.
Yeah.
But still mimi hii inaweza itachukuliwa vibaya, but I'd choose your dude kurukia mnyama than kurukia another human being ule ajisikii.
Mm.
Nacheki mnyama atasahau jo. A human being will die with that shit. Najua hivyo?
Mm.
Like kujiforce.
Hauko sure mnyama atasahau.
Yeah.
Kujiforce. Si kujiforce kwa nini?
Kama okay.
Hata mnyama akiwa traumatized, wanyama wako na lifespan ya how long?
So what
Mm.
Yeah, human might stay with that shit for the next 70 years, man.
Mm.
I don't want that on a human.
Yeah.
let's turn to a nini
Yeah, wenyewe cause mbuzi by the mbuzi iko like mm.
wildlife expert. So do animals, mesema lions zikishautiwa they, so what happens to the goats, man? Because goats zimekapitia Kenya.
Yes. Mm. Of course zikiongea hapo zinaambiana, would you rather be in this guy's goat curry or would you like have this guy fuck you in the ass?
Goats. Mm. But nilionyesha
So of course the goat ita choose the two options, which one is worse? Kwenda kuchemshwa ama kukua nyama choma?
Kuchinjwa.
Kwenda kukua nyama choma ama
Mm.
A rock and a hard place.
kuacha msee fulani aweke.
Mm.
Nasikia vile Kush anawaambia, Ati Kenya ukitry punda kesi yako itakuwa kubwa.
Mm. Mm.
Utadina Ministry ya Transport,
Mm.
Labor na Livestock. Yeah. Punda jo waga inafanyishwa kazi zingine jo.
Mm.
Punda hufanyishwa kazi zingine sana hapa.
Eh.
Yeah.
Yeah.
But let's keep the animals safe, man.
Yeah, maze.
Like it.
True.
Mm.
Mm.
'Cause eish, mchungaji kwanza.
Eh.
Yeah, but raia
Mm.
Ati Kenya.
Mm.
itakam kunini kushangaa ni dogi nini happen?
Mm.
Is it the male ndio utoa vitu ama ni the female?
Ni the male.
Ni the male.
Yeah.
The male, oh, nilikuwa
Yep.
The hizo pheromones.
nafikiri ni the female. 'Cause raia jo inaweza ingia ipate a real bitch jo.
Yeah.
'Cause hiyo dogi unajua hiyo nini utoka ina stick
Mm.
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 ndio imwage yote.
Mm.
Nilikuwa nafikiri female ndio utoaga vitu jo. 'Cause sasa raia inaweza ingia pale jo ifind that's a real bitch, man.
Mm. Mm.
Yeah.
Haujua jo.
Bite your shit off.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Damn.
But raya za kawaida zinakuwaga.
Yeah, but, so vitu zingine waga just disturbing, just
I think kuna kuwaga tu na weirdos in this world. I
Oh,
yeah, this is yeah.
think.
lazima, yeah. That's true.
Yeah.
Kuna kuanga na watu sio correct.
Mm. But kaa kuna raya nili respect jo.
Hmm.
Niko na GC pig.
Hmm?
Wow.
Yeah.
Mm.
Pig.
Na pig ilishindwaje jo? 'Cause pig unajua waga ina nini for 30 minutes jo.
Mm.
Yeah, ile orgasm ya pig waga ni 30 minutes.
Mm.
Pig aliharakisha pig yake jo.
What?
Alafu unajua pig ni za kudishi hiyo kitu, eh.
Mm.
Mm.
Inaweza shindwa hii nyama ndogo gani?
Farmer's choice.
Inanikumbusha sausage.
But ule msee mwenye alikuwa niambia hii story ndio alifanya pia ni mshuku.
Hmm?
Unajua aliniexplain aje? Unajua zimikingi no hizo siku.
Oh shit. Ukashindwa, there's too much detail. Yeah.
At you guys.
Yeah.
Okay, how did you know that?
Far out. Eh.
Huh.
Yeah, goro tinegena gostu.
Ulimuuliza? Tuko.
Shit. Damn.
Ah, you guys.
Unajua msee apendangi pigs. Mm.
No pork.
Yeah.
Yeah, apendi pork.
No.
Oh, pigs, you can rear them but you cannot eat them.
Yeah, wacha waishi.
Mm.
Swine.
Swine, that's it.
Okay.
Some of the best meat, man. Nachiki vile nilikuwa ready kuswitch religion juu vile mlisema mademo endi heaven the same way jo na switch jo.
No.
Alhamdulillah.
Yeah, jo niko zi jo, hii lazima mnyama akulu. Just 'cause huo mnyama hapatikani Saudi Arabia haimaanishi hiyo si bizi yangu jo, hiyo ni bizi ya Wasaudi jo.
So kuna time hiyo area wase wako wamestrike wakuli pig.
Wapi huko?
Yeah.
Yeah.
Mpaka sasa huyu msee identify his victims.
And then ni nani hao? Fuck.
Yeah.
Kulikuwa kana ni seize axe, so si cease fire, si nguruwe
Yeah.
Yeah, but
wekelewaga axe.
Yeah.
Yeah, jo alitembea kila kijiji
Aki identify.
Aseme.
Oh.
Another reason why.
akiidentify Miss Piggy.
Hapo najua nasikia raia iko jeki.
Peppa Pig.
Ian, raia iko, hii acha nikumbuke. Hii sijaitoba.
Ile mlikula jana.
Sijaitoba muda mrefu. Hii mnaweza kula tu. Hata kama nili hiyo
Fuck that.
Yeah, I think tule tunguruwe tulikuwa gashaini uko na mbu, ni kali.
inaweza kuwa ni serious.
Fuck.
But I think niyo nini, niyo, what is it called? Like it's just sick people.
Yeah.
That's a
Yeah.
Yeah, true.
sickness.
I
It's a
I see.
think there are things you can never hawezi pinpoint kitu jo.
sickness.
Nimenotice jo nimetake too many liquids jo.
Sasa msee ndio ashikwe.
I need to endeleeni na story.
Hydrate.
Yeah.
So msee ndio ashikwe. Nicheki vile ng'ombe hufungiwa ikikamuliwa.
Yeah.
Hii miguu ya nyuma inaekea.
So that it doesn't kick.
Eh?
Yeah.
Yeah.
Sasa alipatikana kama ametie tail juu.
Really?
Kama tuna understand design ya kumilk hii kumefungia, lakini tail
What were you doing?
Ni nini tena?
ndugu.
Mkia juu.
Na kwa nini umesimama juu ya stool?
Eh.
Where are your pants?
Umeshukisha.
Sasa hapo ndio wasee wa nguruwe
Eh. Wanaitwa.
walitokea wenye walikuwa na suspicion ya ila yaje. Akagriliwa. Unajua sasa ukigriliwa na an angry mob,
Lazima useme.
lazima. Because now you have to milk the cow and you have to eat the pig.
Fuck, you know.
Wewe tuambie sasa. Ndio akaelezea, but I think so nini iliantaiwa. Kitu ingine pia ilikuwa milking hours.
It's odd. Hiyo timing it makes sense.
Ah, see, yeah, sasa ni too much.
Crazy, man.
His stories ni, I think those guys need help.
Yeah. Ah, hiyo ni ugonjwa.
Me, I don't know. You know, yeah.
Something sick or, you know. Because it makes sense.
Yeah.
Unaangalia tu mnyama, you know.
Yeah, hapo ndio mi ushindwa, 'cause for me ile kitu bado inanisumbua ni how do you get excited to the point now your shit is hard.
Huh?
Unaweza follow, yeah, umepicture nani?
After looking at a dog.
'Cause you know, like us, we have to picture Gwyneth or some chick.
Yeah.
True.
Wewe umeona ng'ombe ukapicture
This is iko sawa, iko sawa.
Rosemary, yeah. Unacheki. So that's what the problem is.